Ili kujua mengi zaidi, tunajiunga na mwenzetu Mwamoyo Hamza, mkuu wa idhaa ya Kiswahili ya Amerika, ambaye amekuwa akifuatilia zaidi mchakato huu unavyokwenda. Mwamoyo, kwa nini jimbo la Georgia limefanya uchaguzi huu sasa hivi wakati Marekani nzima ilipiga kura Novemba 3 mwaka jana?
Naam, Kenneth, uchaguzi huu wa Georgia ulikuwa ni uchaguzi wa marudio. Hapa Marekani kila jimbo linakuwa na sheria zake za uchaguzi, na katika jimbo la Georgia mshindi anatakiwa awe amepata kura zaidi ya 50, ile kwa wanaita 50 plus 1, ndio anakuwa ameshinda. Sio kawaida ile kwamba yoyote yule ambaye amepata kura nyingi tu ndio anakuwa ameshinda. Kwa hiyo katika uchaguzi wa Novemba hakuna mtu ambaye alipata kura zaidi ya 50, ndio sababu umerudiwa. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kulingana na sheria za jimbo la Georgia. Ndio sababu baada ya ule uchaguzi wa Novemba Georgia imebidi warudi tena katika maboksi ya kupiga kura kuchagua kuamua viti hivi viwili vya jimbo la Senate, baraza la Senate.
Asilimia 50, sio kura 50, sio?
Asilimia 50 ya zamani.
Naam. Sasa matokeo haya yana maana gani katika udhibiti wa baraza la Senate?
Maana yake ni kubwa sana kwa sababu ina maana kwamba kama wa Democrat watashinda viti vyote viwili sasa hivi, wakati wanaenda kwenye uchaguzi wa Republican walikuwa na viti 50 tayari na wa Democrat wana viti 48. Kwa hiyo wameshashinda kimoja, wanatarajiwa kushinda hicho kimoja, kwa hiyo wana 49. Wakishinda cha pili watakuwa ni 50 kwa 50. Wakiwa 50 kwa 50, kwa sababu makamu wa rais wa anayekuwa madarakani wakati ule naye anakuwa na kura katika baraza la Seneti, anafanya chama kile kiwe na wingi. Kwa hiyo ikiwa watashinda hiki kiti cha pili, basi maana yake ni kwamba Wademokrat watakuwa wamechukua wingi katika baraza la Seneti na kuwapokonya wa Republican, na hiyo ina faida kubwa sana kwa upande wa chama cha wa Democrat na utawala wa Biden ambaye atakuwa anaingia madarakani, kwa sababu kwanza, jambo la kwanza kubwa ambalo atafaidika nalo ni kwamba katika uteuzi wake wa baraza la mawaziri itakuwa rahisi kuwapitisha wale aliowateua kuliko kama ambavyo baraza la Senate lingekuwa linaendelea kushikiliwa na chama cha Republican.
Naam, leo pia kuna tukio kubwa katika bunge la Marekani kurasmisha ushindi wa Joe Biden. Lakini wa Republican wanajaribu kupinga. Tutazamie nini kutoka Congress?
Naam, hili ni jambo la kawaida katika uchaguzi wa Marekani. Baada ya mambo yote kumalizika, kura zimehesabiwa katika majimbo na zile electoral college zimetuma matokeo yake, bunge linakaa kurasmisha yale matokeo. Baadhi ya wa Republican wanasema watapinga kurasmisha huko. Kwa hiyo kutakuwa na mvutano wa majadiliano katika bunge, lakini bila shaka halitafika popote kwa sababu wa Democrat wanashika udhibiti wa baraza la wawakilishi, na haiwezekani au sio rahisi kwamba wa Republican wote wanapinga hiyo, kwa sababu kuna wa Republican wengi pamoja na kiongozi wao Mitch McConnell ambao wamesema hawatapinga kurasmisha huko.
Nikushukuru Mwamoyo Hamza kwa kutueleza zaidi kuhusu mchakato wa uchaguzi wa Marekani kutoka Novemba 3. Bado mchakato unaendelea, haujakamilika. Asante Hamza.